SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
Naam, mpenzi mtazamaji wa SWAI G TV, karibu tena katika hesabu zetu za mapishi. Ni mimi Jamal Sadik wa Jamus FoodNet. Maisha ni kuwa na afya bora, na kuwa na afya bora ni kula chakula kizuri pamoja na kufanya mazoezi. Unaweza ukawa unakula chakula kizuri lakini mazoezi ukawa kidogo ufanyi. So at least hata ufanye mazoezi mara 3 kwa wiki au angalau mara 2 kama imekubana sana. So nimetoka hapa kufanya mazoezi kidogo, nimejisikia kama mwili umekosa nguvu hivi kwa sababu kuna siku kadhaa kidogo sijafanya. Kwa hiyo naona kama leo tungeandaa supu fulani nzuri ya cream ya maboga, pumpkin cream soup. Karibu sana jikoni. Na mpenzi mtazamaji, sasa tumeenda kupata boga. Boga ni tunda zuri sana la faida nyingi mno. Ukianzia na kwenye mboga zake, tunapata mboga za majani, tunapata tunda lenyewe lenye nyuzi nyuzi nyingi sana, zinaweza kusaidia na watu wenye matatizo ya choo na vitu mbalimbali na kujenga misuli, kila kitu. Lakini kabla ya kwenda jikoni ujue kuwa usafi ni muhimu. Kabla ya kuingia jikoni hakikisha mwili wako ni msafi, mazingira yako masafi, kwa sababu afya bora na usafi vinaendana kabisa. Karibu. Naam, mpenzi mtazamaji wa SWAI G TV, karibu tena katika hesabu zetu za mapishi. Sasa tunaenda kuandaa ile supu ya maboga, pumpkin cream soup, ambayo tumeenda kuchuma ile boga pale nje sasa kwa ajili ya kuupa mwili nguvu kabla ya kuendelea na mambo mengine. Sasa vitu tutavyohitaji katika mapishi wa supu hii, tutahitaji boga lenyewe ambalo ndio hili hapa tumetoka kuchuma sasa hivi. Tutahitaji chumvi, tutahitaji siagi, sio Blue Band, margarine, siagi, butter original. Tutahitaji cream pamoja na sufuria na maji yako pale pamoja na olive oil. Karibu sana. Na mpenzi mtazamaji, kabla ya kutengeneza supu hii, kitu cha muhimu zaidi kuliko vyote ni maandalizi ya stock. Stock ni nini sasa? Stock ni kimiminika chenye ladha kinachotumika kutengeneza supu mbalimbali au sauces mbalimbali jikoni. Kwa hiyo kwa sababu hii ni supu ya maboga, tunaenda kutengeneza vegetable stock. Ingekuwa ni supu ya kuku au nyama tungetengeneza chicken stock au beef stock, lakini kwa sababu ni maboga tunaenda kutengeneza vegetable stock. Kwa hiyo vitu tunavyohitaji kwenye stock hiyo ni celery. Haya, celery ni herbs ambazo unazipata popote pale. Jamii yake ni kutoka huko China. Kuna leeks. Hizi leeks ni jamii ya vitunguu na kuna maganda ya carrot. Haya ni maganda ya carrot niliyomenya carrot, lakini badala ya kuyatupa tunayatumia kutengeneza stock. So tunaweka maganda ya carrot pamoja na leeks hii. Kwa kuna celery, kuna carrot na kuna leeks. Leeks ni jamii ya kitunguu. Naenda kui rough chop tu kidogo tu kuikata, sababu tunahitaji tu ile flavor, hatuendi kula hizi, tunataka tu ile flavor ya ndani. Kwa hapa tunaenda kuweka maji na probably dakika 2-3 itakuwa iko tayari. Ingekuwa ni ya kuku au ya nyama ingechukua muda kidogo, lakini kwa sababu ni mboga mboga dakika chache, dakika 5 mpaka 7 8 itakuwa iko tayari. Na lengo la mimi kuacha wazi ni kwamba tunataka mvuke utoke ili tuweze kupata ile rangi nzuri ya hizi mboga mboga huko ndani.
Mtazamaji, sasa stock iko tayari kama unavyoona, ndani ya dakika 7 tumeweza kupata ile rangi nzuri ya kijani. Tunaenda kuzima. Ukipika sana una overcook. Kwa hiyo tunazima, iko tayari. Tunaweka pembeni, tutaenda kuichuja, kuiacha ipoe, tuendelee na maboga. Mpenzi mtazamaji, stock hii sio kwa ajili ya maboga tu, unaweza kutumika kutengeneza vyakula mbalimbali, supu, sauces, karibia vitu vyote jikoni unaweza kutengeneza kwa kutumia hii. Badala ya kutumia maji, tunaenda kutumia stock. Kwa hiyo ukiwa unapika vyakula vya mboga mboga unatumia vegetable stock. Vyakula vya kuku kuna chicken stock. Lakini vegetable stock unaweza kuitumia kote kote, kwenye kuku, kwenye nyama. Subiri hapa tuendelee na maboga. Sasa tunabandika sufuria jikoni iweze kupata moto. Sufuria yetu tunaweka pale iweze kupata moto kwa ajili ya kuweka mafuta kuanza kuandaa supu ya maboga. Mafuta ninayotumia leo ni mafuta ya virgin olive oil. Ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya watu wanaosumbuliwa na unene uliopindukia, magonjwa ya visukari, pressure. Olive oil ni suluhisho kwa kweli, ni mafuta yenye afya bora sana itokanayo na mimea ya olive. Olive oil nimepunguza moto kwa sababu haitakiwi moto mkali sana kama mafuta mengine. So olive oil kidogo tu, pate moto kidogo, then tunaenda kuweka vitunguu kwa ajili ya kukaanga iweze kufuata. Vitunguu visiwe vya brown sana, tunataka tu vipoteze maji ili bado tuweze kupata ile flavor ya vitunguu. Hatutaki vikauke sana kama huwa tunavyotengenezaga mboga nyingine za nyumbani. So kidogo tu vitunguu viko tayari. Sasa naenda kuingiza maboga kidogo ili kupata flavor ichanganyikane vizuri na hivi vitunguu. Na maboga kidogo tunataka maboga yapate kidogo ladha ile ya kukaanga kidogo tu, kama vinakaushwa hivi lakini havikaushwi, kwa ajili ya supu. Baada ya hapa sasa tunaenda kuweka ile stock niliyokuwa nakwambia, vegetable stock. Badala ya kuweka maji tunaenda kuweka kimiminika hiki chenye harufu nzuri sana na flavor pia. Koroga vizuri. Ongeza maji usawa, maji yanatakiwa yazidi maboga kidogo, kwa sababu ni supu hii tunaenda kutengeneza. Kwa hiyo hii stock tunahitaji ya kutosha haswa haswa. Basi baada ya hapa naenda kuweka chumvi kidogo, at least vijiko viwili vya chai. Kama una uwezo wa kukadiria ni bora utumie vijiko viwili vya chai kama nilivyokuambia. Ila kama una experience ya jikoni ya muda mrefu unaweza ukakadiria mwenyewe kwa mkono. Okay, sasa hapa tunaenda kufunikia hii supu. Tunaacha moto mkali chemke kabisa na moto mkali. Kwa hiyo tunafunikia hapo ili tuweze kulainisha yale maboga.
Mtazamaji, sasa supu iko tayari, maboga yameshaiva, yamelainika vizuri. Sasa tunaenda kuya blend na tutairudisha tena supu jikoni kwa ajili ya kuweka bata iweze kuchemka vizuri na kuweka flavor nyingine tofauti tofauti. Saga. Mpenzi mtazamaji, sasa tumeweza kuisaga supu, lakini ninaenda kuonyesha pia makosa ambayo huwa tunayafanya tukiwa jikoni. Baada ya mimi kumaliza supu hii, natakiwa nisafishe mazingira, clean as you go. Kila utakapofanya kitu hatua kwa hatua, paache pasafi, usipaache pachafu alafu ukaendelea kufanya kitu kingine. So nasafisha kwanza hapa na kisha nakuwa pasafi, then ndo unaenda kwenye hatua nyingine. Tumeirudisha supu jikoni kwa ajili ya kuweka siagi. Tunaenda kuweka bata siagi kwa ajili ya kuongeza ile flavor. Bata ina flavor nzuri sana ya maziwa. Tunaongeza kwenye supu yetu hiyo cream soup. Tutaendelea kuweka bata ikiwa inayeyuka polepole, tunaenda kuongeza cream. Milligrams 150 tu za cream zinatosha, pamoja na aromat. Aromat ni spice ambayo ina season nzuri sana kwa chakula, mboga mboga, supu, hata sauces. Ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali, vitunguu swaumu vilivyokaushwa, mahindi machanga yaliyokaushwa na viungo vingine vizuri tu vinavyoleta flavor, mpaka ile ladha zijumuike vizuri pamoja, itakuwa iko tayari. Utakuwa makini kila muda, hakikisha unageuza kila muda, unageuza ili isishike chini, isiungue. Ikiungua basi imepoteza flavor yote kabisa, kutakuwa hakuna pumpkin cream soup tena. Imeisha hiyo mzee. Mtazamaji, supu ikiwa iko jikoni ndio inamalizika, naenda kutengeneza sasa garnish kidogo tu kwa ajili ya kuipamba supu iwe na muonekano mzuri wakati wa kuserve. So ni parsley hizi tunaenda kuzifine chop vidogo. Hakikisha vidole vyako vinakaa kama nilivyokaa mimi. Kidole hiki kinaweka ukuta wa wewe ili kukusaidia usijikate. So usikate hivi, weka hivi. Unaweka shield. Unahitaji fine chop, kwa hiyo vidogo vidogo kabisa. Inatosha kabisa kwa ajili ya garnish. Mpenzi mtazamaji, sasa supu iko tayari kwa ajili ya kuepua na kwenda kuiserve. Asante sana. Mtu nimempenda aliyeweka. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona supu pumpkin cream soup iko tayari na uwepesi wake ndio hivi, haitakiwi kuwa nzito sana kwa sababu kumbuka hii ni supu, kwa hiyo unatakiwa u maintain ile Creamness, iwe na cream lakini isiwe nyepesi sana wala isiwe nzito sana. Sasa tunaenda kuiweka katika serving dish zetu, tunaenda kuiserve leo kwenye vibakuli hivi na tunaenda kuigarnish. Garnish ni kuipamba, kuiweka katika muonekano mzuri, mtu akione aseme wow, hii chakula, hii supu inapendeza kunywa. Supu nzuri sana, inanukia sana. Ile bata itaenda kuleta flavor nzuri sana kwenye hiyo supu pamoja na cream tulioweka. Na cream kwa juu kidogo tu. Naam, mpenzi mtazamaji wa SWAI G TV, hesabu za mapishi sasa zimeweza kufikia ukingoni. Tumeweza kutoka na supu nzuri sana ya pumpkin cream soup ambayo imetengenezwa na mimi Chef Jamal Sadik wa Jamuz FoodNet. Unaweza ukanisupport kwa kufollow account yangu ya Instagram jamuz_foodnet kama unavyoona hapo mbele ya screen yako, na unaweza ukasupport kuenda kuangalia vipindi vyetu vya hesabu za mapishi katika SWAI G TV wiki ijayo na siku zifuatazo. Karibu.